Naomba kuwasilisha mapendekezo ya mpango na bajeti kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Mheshimiwa Mwenyekiti, mapendekezo ya mpango na bajeti kwa mwaka wa fedha 2022, sasa nitaje vipaumbele tunavyokwenda kuvitekeleza kuanzia Julai 1. Kwenye upande wa miradi ya maendeleo, Halmashauri ya Jiji inatarajia kukamilisha miradi inayoendelezwa kutekelezwa kwa maana ya viporo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye vikao vyote vya kamati, kwa maana kuanzia kamati ya huduma za jamii, kamati ya mipango miji na jana kwenye baraza la chama, hii ajenda ilishika namba 1. Kwa hiyo sisi kwetu hiki ndio kitakuwa kipaumbele kikubwa katika kuhakikisha kwamba miradi yote viporo tunaikamilisha. Tutaendelea na ujenzi wa miradi ya maendeleo ambayo inaleta tija. Pia tutaimarisha sekta ya elimu, afya, kilimo, mifugo na uvuvi. Na mwisho, katika miradi ya maendeleo tutaimarisha utoaji wa huduma hasa katika maeneo ya pembezoni. Kwa upande wa watumishi na waheshimiwa madiwani, tumezingatia sana kwenye bajeti hii stahiki za waheshimiwa madiwani, na jana tulipitia kwenye kikao cha chama na tulitoa ufafanuzi wa kina kwenye maeneo mbalimbali ambayo tutayabadilisha katika bajeti inayoanza Julai. Lakini pia stahiki za watumishi tumeziimarisha sana katika bajeti hii kuhakikisha kwamba nao wanapata mazingira mazuri ya kufanyia kazi, na mwisho kuhakikisha kwamba maeneo ambayo watumishi wanafanyia kazi, kwa maana ya kuanzia ofisi kuu ya jiji, ofisi za kata na ofisi za mitaa, tutaziimarisha. Zinazohitaji kufanya marekebisho tutafanya marekebisho kwa maana ya ujenzi, lakini tutatakiwa kujenga upya tutazijenga, na kwenye kuweka vifaa kwa maana ya viti, meza kwa ajili ya watendaji tutafanya. Lakini katika bajeti hii, katika hayo kuhakikisha mazingira mazuri ya kufanyia kazi yanafanyika, tunakwenda kujenga jengo jipya la jiji kwa maana ya ofisi mpya ya jiji ya makao makuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili tuyatekeleze hayo, Halmashauri ya Jiji la Dodoma inakusudia kukusanya mapato yenye jumla ya bilioni 100 milioni 948 laki 636 na 643 katika vyanzo vyake vya ndani, serikali kuu na wahisani mbalimbali, ili tuweze kuyatekeleza hivyo vipaumbele ambavyo tumevitaja. Nijielekeze kwenye mikakati ambapo ndio hasa sehemu ambayo tunahitaji kuisimamia. Tukiyafanya haya, kila tulichokipanga kitatekelezeka. Moja, kuendelea kukusanya na kufanya uchambuzi wa vyanzo vipya vya mapato ili kuweza kuwa na takwimu sahihi, na kwa kuwashirikisha waheshimiwa madiwani, watendaji wa kata na wadau wote wa maendeleo, tuhakikishe kwamba tunaibua vyanzo vipya na tunavisimamia vyanzo vya zamani ili tuweze kukusanya. Lakini cha pili ni kuandaa kanzidata ya viwanja vyote vilivyozalishwa ili kudhibiti utoaji na ulipaji na uendelezaji. Tukiimarisha database hii, tutahakikisha mapato yote yatokanayo na ardhi yanakusanywa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tutaendelea kufanya tathmini ya madeni ambayo halmashauri inakusanya ili tuweze kuhakikisha kwamba mapato yote ya watu wote tunaowadai yanakusanywa. Lakini tunaenda kuanzisha kwa kampuni ya SPV. Lengo la kuianzisha SPV ilikuwa ni kusimamia miradi yote ya kimkakati, na mkakati wetu wa mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutahakikisha tunawatumia watendaji wa kata na mitaa, na tumeongeza pia na wanaitwa rangers, ili tusaidiane kuzungukia chanzo kimoja kimoja kuimarisha mapato hasa kwenye maeneo ya service levy, maeneo ya vibali vya ujenzi, maeneo ya leseni za biashara na maeneo yote ambayo tunaona Dodoma inavyozidi kukua, tunaamini kuna vianzia vipya vingi ambavyo havipo kwenye database yetu ya mapato. Kwa hiyo kwa kuwatumia hao, tunaamini tutakusanya mapato yote ambayo yapo pembezoni na katikati ya mji ili kuweza kuhakikisha kwamba bajeti hii tunaenda kuitekeleza.